Nikirudi tena kwa ushauri au kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Swali nililopokea ni kuna mwanamume alitaka kujua kwa nini wakati mwingine mwanamke analalamika anahisi mkojo wakati wa kufanya mapenzi. Hii mara nyingi inaonyesha dalili ya kuwa mwanamke au mwanamume hana uzoefu wa tendo kama hii ama kumwelewa mwanamke anapokuwa anafikia kileleni. Hizi ni dalili kubwa za kuridhisha, za kuonyesha kuwa mwanamke ameanza kukaribia kileleni. Kwa hivyo atakapokuwa anahisi mkojo, haufai kusitisha tendo, unafaa uendelee na shughuli yako hadi ufikie kikomo, yani hadi uweze kumfikisha kileleni. Kwa yule ambaye huwa ashawahi kuridhika, kuna wanawake wengi ambao hawaridhiki katika tendo la ndoa, lakini kwa yule ambaye ameshawahi kuridhika, hali hii ni ya kawaida na anaielewa kuwa hapa inamaanisha kuwa nakaribia kufikia. Hisia zake ndizo zinampelekea kuhisi mkojo, na iwapo atajiachilia na ajiweke free, at the end of the day utapata hajakojoa ama hajarusha mkojo kwenye sehemu ambayo mulioko. Hiyo ina maana kuwa mwenyewe karidhika na hisia zote zinaonyesha, dalili zote hizo ni kuonyesha kuwa mwanamke unamridhisha na anakaribia kufikia kileleni. Usishtuke. Na pia wakati yule utahisi kama mwanamume utahisi misuli yake inakubana sana. Wakati uko ndani yake unahisi misuli inakubana sana sana wakati anahisi ile mkojo, wakati ndo anajaribu kuizuia, pale ndo raha inaendelea kuzidi. Kama uko mtaalam zaidi, basi ongeza kasi, unakaribia kufikia kikomo. Ndio wako mie Hadija Raj, nikikuelimisha ama pamoja tukielimishana na kuweza kufunguana kiakili, kimawazo katika mafunzo yote hayo katika tendo la ndoa ambalo yana ndo msingi muhimu katika kuleta furaha kwenye ndoa yenu, mke na mume, baina ya mke na mume, na hatimaye kuleta furaha pia kwa watoto ambao wamezaliwa katika ndoa ile. Basi usiache kusubscribe katika channel yangu hii ya YouTube kama Hadija 10. Kila siku huwa na post topic tofauti tofauti tukijadiliana mengi kuhusu mambo ya ndoa. Na iwapo una swali ama unahitaji ushauri, unaweza kunipata, kunitumia ujumbe katika, niandikie ujumbe na pale pale nitakujibu, tutawasiliana. Kwa mwenye kutaka ushauri, mwenye swali, manake nataka sasa tuwe tunajadili kutoka kwa maswali. Uliza swali lako na litajibiwa bila shaka na utalipata hapa katika channel yangu ya YouTube. Endelea kushirikiana na mimi, nawapenda sana.